Najuanga hakuna mwanamke anataka mwanaume mwenye anampepeta sijui 3 hours. Ni ufala watu wanakuanga nayo. Sijui ni point gani hii wanatakanga kuprove. Acheni niwaambie. The bitter truth is, hakuna mwanamke anataka kupepetwa hiyo time yote. Ni venye watu wanajifanyanga wako na maturity zingine za ufala. Wacha niwaambie, once mechi imeanza, dakika 3, 5 ni enough. Na wale watu walipewa delay na Mungu 10. Lakini ati sijui 1 hour 40 minutes, kwani ni cult? Unajua hii kitu inafanya wanaume wengi wanaenda wanameza madawa juu wanataka kuprove a point, wanataka wa take time kwa bed. Nani alikwambia lazima ukuwe na delay? Wacheni niwaambie, lazima uangalie miaka yako, especially wanaume wenye wamegonga 40. Once umegonga 40 and above, akili yako inakuanga kwa finances, maybe kuna decision you make haziku work, as in uko na regret mob, una face midlife crisis, mambo ya mechi si lazima hapa, inabidi ucheze na diet. Mwanaume, the more una grow, the more una grow older, the more unastahili kucheza na diet. Na nikiwaambia mambo ya diet, watu warudie chakula fiti. There is no way mnaweza kaa na bibi yako na mko kwa marriage, mumekaa more than 10 years, 20 years, alafu mtu anataka umchangamkie kama Gen Z, haiwezi work. Mwanaume, once unajua mko 40 and above, obvious jua si lazima upepetane hiyo time yote, na tena round mingi kwa marriage hakuna. Kwa marriage round ni moja. As long as mumezoeana. Hii vitu zingine ni watu wana exaggerate. Wanaume, kama gari yako inaguruma once in a month, cheza na diet at least ukwe unaweza ongezea mambo ya kugurumisha. Una get? Kama ilikuwa inaguruma once in a month, at least inaenda mara kama tano ama sita. Wachani niwaambie, ni venye watu wanakuanga wakiunderrate mechi. Na hii ndio inafanya wanawake wape wanaume pressure. Especially nowadays wanawake wamezoea toys. Mwanamke mwenye amezoea toys asikwambie wewe umemaliza haraka, mara sijui nataka marathon. Wacheni niwaambie, kila mtu aende na pace yake, na ni vizuri sana mnakuwa na hiyo good conversation, kwa sababu hii conversation fiti ya mechi ndio watu wanahitaji, kwa sababu nowadays unastukia instead ya partner wako akwambia kuna kitu unafanya kwa mechi inambore, yeye anaenda kusengenya na watu wengine. Kuna ile conversation inakuanga fiti. Niliona mwingine akiniambia wangu ananijaza mate kwa masikio mpaka sisikii vizuri, mwingine sijui, yani kuna tule tutabia tu unafanya na mtu wako anaboekanga. Na unaona, as long as your partner is doing something na unakuwa irritated, talk about it in a good way, kwa sababu hakuna mtu perfect. Na unaona venye unajifanya ni kama unajua mechi, unataka kuprove a point, the more unaharibu, kwa sababu watu ni tofauti. Tafuta mtu mwenye mnaenda pace moja. Hii mambo ya wanaume ati uko na miaka 45 unataka umeze madawa ndio upepete mwanamke sijui 50 minutes. By the way, wacheni niwaambie, unaona mwanamke mwenye anajua joto yake iko tu fiti, haja interfere na hormones zake, hakuna mwanamke once mechi imeanza anataka 40 minutes. Hakuna. Maximum ni 5. Na unajua kama sisi watu wa mlima, hata dakika hata 2 unakuanga uko sawa. Barabara ikiwa fiti, gari inafikanga haraka. Unaona super highway barabara ikiwa fiti, hiyo safari inaishanga haraka, lakini kama hatia roho chafu inataka kuexaggerate. Unajua naonanga wanawake wakisema mimi nataka mtu mwenye ananipepeta wana wamuulize tu vizuri. Dakika ya 5 unakuanga amemaliza, ni venye anang'ang'ana anataka kuprove a point. Ati ako active. Hakunanga hiyo mambo. I just need to create awareness. Wanaume muache kuingilia madawa, mcheze na diet. Na unaona mwanamke mwenye anakupenda, instead ya kukusengenya na watu wengine, anastahili akuchenjie diet. Kwa sababu nimefika place nikaona wanawake wakigonga 45 na huko 40 wanataka watafute vijana wadogo. Wako na mabwana lakini wanatafuta vijana wadogo. Kwa nini? Kwa sababu mtu hataki hiyo deep conversation. Pikia bwanako fiti, mpikie chakula poa na utaona change. Saa zingine watu naonanga wana exaggerate. Hawataki kuwa involved, hamtaki kuongea. Marry your friend, mtu mwenye mnaweza ongea about anything. Mtu mwenye anaona uko na weakness, mnaongea na si ati unakasirika. Unajua huyu ni your partner, hata akikwambia makosa si lazima ujifanye victim. Unajua kuna watu wanajifanyanga it's like ukimwambia kitu anaona it's like maybe kuna experience umepata nje. Hapana. As long as you married your friend, mnaweza ongea about everything. Hakuna mtu anastahili kukasirika ukiambiwa makosa ama ukiambiwa kitu yenye haiendi fiti. Kwa sababu mimi najua hakuna mtu anakuanga perfect. Unaweza dhani wewe uko perfect, unaweza dhani venye unapepeta mwanamke sijui 1 hour 30 minutes ati ana enjoy, maybe unimbo. Ni venye tu anakaa tu hapo. Na unajua kuna wengine wamefika place, mtu ameboeka lakini hataki kukwambia, as in Hey, mi sitaki kumwambia, sitaki aseme sijui ni kama niko na experience. Hapana, vitu zingine ni logic. Na venye Mungu alituumba, kila mtu ako active, inataka conversation, inataka hiyo kuongea. Na nikiwaambia ukweli mnakasirikanga, hakuna mtu akuangi active. Na niliona wengine wakisema sijui wangu amebeat, sijui wangu hata hana shughuli. Ni venye watu wakizoeana, inafikanga place kila mtu anakosa hamu. Alafu mkikosa hiyo deep conversation, mnastahili mnaongea about everything. Na once mnakuwa free, mnakuwa marafiki, mnaweza ongea about everything, your marriage is going to work, your relationship will work. Saa zingine unastukianga kuna watu hawataki hiyo, hawapendangi hiyo communication. Unaona the moment hamwezi ongea, nothing is going to work. Marry your friend, talk about everything, kuwa free na mtu wako, mnaweza toana makosa bila kukasirika. Unajua by the way unaweza ambia mtu kitu. Before umwambie una apologize, unamwambia babe, sitaki ukasirike, but si ati nakujudge, but iko hivi na hivi. Kwa sababu the more mtu ana grow, the more una grow older, life inaendanga ikichange. Wanaume once wamegonga 40, wanafikanga place wanaona it's like kuna decision you make hazikukufavor, maybe you are facing midlife crisis, kuna mjengo uko nayo, inafika place unaona watoto wako wamefika university, it's like maybe hujatoka kwa nyumba za wenyewe bado unarentisha, as in watu wanakuanga na stress mingi. So once mwanaume amegonga 45 na huko, akili yake inakuanga mambo ya kuinvest. Unaona, nao wanawake wakigonga 35 and above, mambo yao ni financial stability na mechi. Najua mwanamke once amegonga 35 anaonanga menopause. 35 menopause, anaona it's like haja enjoy life fiti. That's why unapata wanawake wengi wenye wamegonga na huko 40 wanatafuta vijana wadogo, of which ni vibaya. As long as you are a mother, you are supposed to protect those kids. Ustahili ati ukukua ni kama una groom. As in, I just need to create awareness. Hakuna mtu perfect. Wewe unajifanya uko perfect kwa mechi, unaweza stukia kuna ile nonsense unafanya ina irritate mtu wako. Usijione ni kama uko over perfect. Ile kitu imefanya ni rekodi hii video ni hiyo mambo ya wanaume. Unastukia mwanaume ako na miaka 50 amekufia kwa lodging kwa sababu amemeza pills, alikuwa anataka apepete msichana wa miaka 25 kama Gen Z. Kuna time, there is time for everything. Kuna time ya kuenda raundi 7, kuna time ya raundi 2, na kuna time ya kwenda raundi moja per week. Kuna time hata ni per month, kwa sababu watu wenye wamegonga 70 hao ni watu wenye wanapiganga mechi once per month. Unaona kama tia roho chafu, lazima uunderstand hii life haikuangi always the same. Life, the more una grow older, maisha yako ina change, mwili yako ina change, so lazima uadjust. Usikuwe umegonga miaka 70 unataka bado uchangamke kama maGen Z. No, cheza na diet, enda na pace yako, ongea na mtu wako, muelewane. Hii maisha ni very personal. Unameza madawa, unapata complication, unakufa, na ukikufa umepotea. No one cares about your life. No one cares about your mental health. It's only you and your creator. So we must create awareness. Wanaume mwache kumeza madawa mkitaka kuprove a point. Ati unaweza pepeta mtu sijui 40 minutes, 1 hour. I, my friend, 90% ya wanawake wote hata wenye wanasema wanataka kupepetwa 1 hour, wanakuanga walimaliza na dakika ya 5. Ni venye watu wanatakanga tu kuprove a point. Kuna mtu mwenye amezoea vitu za stima, anataka umpepete kama vitu za stima. Unajua kuna vitu wanawake wanatumia zinaenda speed marathon, na kuna zingine yani as in wanaweza adjust, wanaweza punguza. As in there is no way as a man unaweza compete na vitu za stima. So you must communicate. Ikifika place unaona kabibi kako ni kama kamezoea vitu za stima, ndio wako kanakwambia una underperform, maybe unakimbia, maybe unaenda slow. Guys, talk about it. Ikifika place mtu anakuandaleti, usiingilie madawa ndio prove a point. Peace of mind is very important, your health is very important. Si lazima ukuwe ati unaridhisha mtu venye anataka. Kama kuna mtu kuna fetish anataka ku experience na huko, better watu waachane, lakini mtu asikuwe na stress. Once umegonga 45 and above, mwanamume cheza na diet. Mwanamke akifika place anataka kuchangamkiwa na maGen Z na uko na bwana, pikia bwanako diet fit. Hii mambo ya wanawake wamegonga 50 wako na vijana wa miaka 20, hiyo naona ni usherati duni, shetani anawangoja kwa gate ya hell. Esther Migwi, napenda ku create awareness, nawapenda sana guys. Subscribe to my YouTube channel na muendelee kushare my link, aniandikie hapo kwa comment ile kitu naweza taka niongelelee, na ninawapenda sana. Love you. Mwah.